Jamii ya Wabukusu inaandaa shughuli ya tohara ambayo imepangiwa kung'oa nanga mwezi ujao. Na miongoni mwa matayarisho ni zoezi la kutakasa visu vitakavyotumika. Mwenyekiti wa Ngariba katika kaunti ya Bungoma, Sinino wa Mukolongolo, anasema kuwa wazee wameanza shughuli mbalimbali ikiwemo kuchunguza utumbo wa kuku ili kutathmini usalama wa sherehe hizo. Aidha, Ngariba hawaruhusiwi kushiriki mapenzi, kuchinja ng'ombe au hata kuchimba makaburi wala kuhudhuria hafla za mazishi wakati huo.
Hey! Efwe khulijanga bilame. Nerakikha kumwaka kwa 1800.
Sasa siku ya leo tuko hapa kwa utamaduni wetu, tutengeneze vijana wetu kwa njia iliyo bora. Na zamani tulikuwa na kutengeneza vijana hawa, tulikuwa tunatengeneza pombe, tunatengeneza chakula, tunatengeneza kila kitu watu wanakula. Hata mkiona tumeweka hapa makuku na kila kitu, tuko tunatengeneza hapa chakula ya kienyeji tunakula. Na mwaka huu naomba Omwami Mukasa ati ya kwamba watu wakikunywa pusa sio mbaya, watu wetu wamalize kazi yetu ndio maneno kuwe sawa sawa. Hiyo ni pombe tu ya kutengeneza vijana wetu.
Na hii kazi ya lugha, hii kazi vile tuko hapa kama sisi watairishaji, ukijua wewe ni mgonjwa, wewe ukiwa mtairishaji huwezi chimba kaburi, huwezi kuchinja kaburi, huwezi chuna ng'ombe. Hiyo ndio sheria ya watairishaji. Mtu kama mimi tangu nianza kazi hii sichanuago ng'ombe, sijachimba kaburi, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mwenye unampa watu mawaida.
Ni kuomba tu vijana wakati wa kuimba usiku tuwe na nidhamu mzuri, tuwe na heshima. Wakati wa kuimba usiku vijana wengi huwa wana hawezi fanya ile heshima mzuri. Sasa mimi ni kwa situ kwa kiimba waimbe hiyo nyimbo zinavutia watu.